Kabla hatujaanza, wacha nikukumbushe kwa ufupi part 1 ilikuwaje. Kom, kijana kutoka kijijini, amekuja mjini Nairobi kutafuta elimu ya chuo. Akiwa chuoni anakutana na mrembo Karen na Kom anaanza kumpenda, lakini changamoto ni kwamba jamaa hana mpunga wa kutosha, hivyo anashindwa kummiliki mrembo Karen. Vilevile maisha yake katika jiji la Nairobi yanakuwa magumu sana kwa sababu hana pesa ya kuendana na harakati za mjini, na hapo sasa anakutana na huyu rafiki yake, roommate wake anaitwa Jemo, ambaye anampa mchongo wa kufanya delivery ya vitu asivyovijua, japo alishaambiwa kuwa ni illegal na yeye akakubali ili tu aweze kupata pesa za kukidhi maisha ya mjini. Wagwan na kusalimu mtu wangu wa nguvu, karibu tena Nova Recap, na leo tunaimalizia kabisa simulizi yetu. Part 2 hii mapenzi tunayaweka pembeni. Hapa tutadili na Kom pamoja na madili yake ya kupata pesa za haraka. Maisha ya Kom yakaanza kunyooka. Jamaa anaenda chuo, akirudi anaenda kwenye mishemishe zake za delivery kama kawaida. Jamaa akawa mwaminifu sana kufuata sheria alizoambiwa, haulizi maswali wala hachungulii mzigo, yeye ni kudeliver tu. Sasa kama wahenga wanavyosema, Jumatatu ndo siku mbaya kazini. Leo Kom akiwa anatoka kwenye hili jumba kupeleka mzigo, ghafla tu anasimamishwa na watu wawili ambao wao wanaonekana walikuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana. Jamaa wakaanza kumtisha pale. Kom akawa anajitetea kwamba mimi sijafanya kosa lolote, kazi yangu ni bodaboda tu na hapa nimeleta mzigo wa watu. Jamaa wakamfunga pingu akimwambia uko under arrest kwa kusambaza madawa kulevya. Kom akakamatwa kisha wakampeleka chimbo, huko ambako alikula kibano cha nguvu kwelikweli. Taja mpumbavu wewe, hii kazi unafanya na nani? Mtaje bosi wako ni nani? Mjinga sana wewe. Jamaa wakambananisha Kom kwelikweli, makofi mazito yakitua usoni mwake. Baada ya kichapo kizito, mwishowe Kom akafunguka tu kuwa anayeniagiza kufanya hii kazi anaitwa Opio, ni mkufunzi wangu wa chuo. Hilo jina halikuwa ni la kweli, ila mchizi ilibidi adanganye tu, maana kipigo kilishakuwa kizito kustahimili. Basi dakika chache mbele anakuja mwamba huyu anaitwa Jemo. Anaingia akiwa anapiga makofi, kisha anamwambia mchizi. Kumbe hii yote ilikuwa ni testi tu, walitaka kumpima kama Kom ana nguvu ya kuhimili maumivu, asiwachome endapo atakamatwa na polisi. Basi pale pale simu ya Jemo ikaita. Alipopokea akaripoti tu kwamba huyu jamaa anafaa apewe kazi, maana amefaulu mtihani wa uaminifu. Sasa ile kazi ya kudeliver package, huwezi amini, ilikuwa ni kama mvua ya rasharasha tu. Leo Kom anapelekwa kwenye kikao ambacho ndio kazi kamili. Kom akiwa kikaoni akaambiwa kwamba wewe uko chuoni na unasomea usanifu wa majengo. Sasa kazi yako kubwa itakuwa ni kulisoma jengo lolote tutakalokutuma kabla sisi hatujaenda kufanya vitu vyetu, na bila shaka pesa tutakulipa vizuri, usijali kabisa. Kom alivyosikia kwamba mkwanja ni wa kutosha, wala hakutaka kuuliza maneno mengi. Basi kazi ikaanza. Leo mchizi ameingia kwenye hili ndinga la kifahari kwa ajili ya kutoa ripoti ya jengo ambalo alikuwa ameambiwa alifuatilie. Basi mchizi akamueleza vizuri bosi wake kila kitu ambacho kinahusu usanifu wa lile jengo. Bosi akanogewa na uwezo alionao Kom, akaona kabisa huyu ni mtu wa kazi, anajua kulichambua jengo na likachambuka kweli kweli. Kom akaambiwa kuwa rafiki yako anakupeleka mahali kuna zawadi imeandaliwa kwa ajili yako. Baada ya kutoka pale, Jemo na Kom wakadrive moja kwa moja mpaka kwenye apartment fulani hapo mjini Nairobi. Walipofika, Jemo akamuonyesha Kom mazingira ya ile apartment, kisha akamwambia kuwa kuanzia leo utakuwa ukiishi hapa. Mabosi zetu wamekulipia ili uweze kufanya kazi bila bughudha yoyote. Basi maisha ya Kom yakabadilika, yakawa kama ya Makimuga akiwa Sauzi. Anaishi pazuri, mitoko kama yote, anavaa brand kali na kuendesha magari ya kifahari. Yaani kiufupi anaponda raha. Baada ya mambo kuwa sawa kwa upande wake, jamaa akaachana na kumfuatilia Karen. Badala yake akamvuta mpenzi wake yule wa kijijini, mrembo Kirigo. Wakawa wanaishi wote pale kwenye apartment. Life likawa poa, likawa safi kabisa. Leo Kirigo akiwa amerudi kutoka supermarket, amemkuta mchizi anachora michoro yake pale. Basi akamkumbatia kisha akamwambia, babe, hebu njoo uangalie hii habari haraka haraka. Basi mchizi akainuka pale alipokuwa akifanya kazi yake na kusogea ilipo TV. Kom hakuamini alichokuwa anakisikia pale.
Kuna mlipuko umetokea katika moja ya majengo makubwa sana hapa jijini Nairobi. Mlipuko huo umeua watu zaidi ya 150 wakiwemo watoto wadogo. Mtangazaji akaendelea kusema kwamba inaonekana wahusika wa ugaidi huu walijipanga vyema na walikuwa wanalijua vizuri hili jengo. Komu mizuka ikampanda kwenye kocha pakaliki kabisa. Mrembo akawa anauliza, babe, vipi mbona hutulii, shida nini? Au rafiki yako alikuwepo kwenye lile jengo? Basi Kom anashindwa kujibu kuwa yeye ndiye aliyetoa siri za mchoro wa lile jengo. Taaluma yake leo imemuingiza matatani. Mchizi akatoka pale akiwa amekasirika kwelikweli, akaenda moja kwa moja kumvaa Jemo. Imekuwaje amemseti kwenye harakati za ugaidi? Mchizi akawa anamwambia.
You knew it all along. Ulikuwa unajua alafu unakuja hapa kunidanganya sijui oh, architectural multinationals, my foot.
Wewe ulikuwa unajua the whole time job tunafanya si legit.
Yeah, man, but not this. We, me I'm out.
Ati?
Eh, me I can't do this anymore.
What do you mean you can't do this anymore?
Exactly that ni umesikia. Hii job wacha ikae.
Komu akamwambia Jemo kuwa mimi nataka kutoka, siwezi kuendelea na ugaidi wa namna hii. Kazi ya kuua watu mimi siiwezi kabisa. Jemo akajaribu sana kumshawishi mchizi wake asitoke, ila Komu akawa amekaza, anataka kutoka, anataka kuachana na ile kazi. Basi Komu aliporudi nyumbani ikabidi amuite mpenzi wake amkalishe chini na kisha akawa anamwambia, nahofia tutatakiwa kuhama katika hili jumba, lakini pia tutatakiwa kuiacha na gari. Mrembo akauliza, unasema nini? Mchizi akamjibu kuwa ndio hivyo mpenzi, hatuna budi, mambo yameshaingiliana hapa, na naomba ukiweza ni vyema urudi nyumbani kwanza, kijijini, ili nijipange mpenzi, nikikaa sawa nitakuita tena. Mrembo akamwangalia mchizi huku machozi yanamlengalenga, akamweleza kuwa mpenzi, haijalishi tunapitia hali gani, ila mimi siwezi kurudi kijijini, nitadili na wewe hapa hapa mpaka mambo yatakapokuwa sawa tu. Basi Komu akafurahi sana maana manzi amemuelewa vizuri. Jamaa akamwambia mrembo wake kuwa haya babe, ingia chumbani tuanze kupanga vitu kwa ajili ya kuondoka. Wakati mrembo anaingia chumbani, mchizi akaingia zake kwanza toilet ili asafishe uso. Sasa Komu anaangalia pembeni, anaona kuna kipimo cha mimba. Akicheki vizuri anaona ni positive. Jamaa akajua tu kuwa mrembo wake tayari ameshika ujauzito. Komu ametoka zake toilet, anakutana na Jemo amekuja kukusanya mali na vitu vingine. Jemo akawa anamuongelesha mchizi wake, oya wewe, kwa hiyo ndio umeamua kabisa mwanangu kuondoka kwenye hii kazi? Komu akaitikia, siwezi kuendelea kuua watu brother, nitakabidhi vitu vyenu kisha nipotee. Jemo akamwambia mchizi wake kuwa si tu nyumba na gari, kila kitu unapaswa kukabidhi, pia zile milioni 4 za akiba itabidi urudishe pia. Komu akapiga mahesabu akaona kwamba akizitoa hadi zile milioni 4 automatically anabaki empty kabisa. Sasa hapo ndo ugumu unakuanzia kurudi tena kuanza moja. Hapo hapo Jemo akashindilia msumari wa moto akimwambia.
Look around.
Unamaanisha nini?
Wake up and smell the coffee, man. Tunaishi kwa man eat man society. Okay, sawa, tuseme terrorism wa watu 50 ama hata so. Lakini kuna politician amekaa tu kwa ofisi, ameiba 5 billion ili kunafaa kununua dawa na kujenga hosi. Sasa watu wanakufa tu hospitali bila madawa ama hakuna equipment. Eh? Mimi nilicheki mamangu hivi akikufa hivi na kansa kana mcheki na macho. Kila time sijui mashini imeharibika sijui nini. Na hao politician wakiwa wagonjwa wanapelekwa majuu, wanatreatiwa, wanarudi kawa wako sawa. You tell me, who's the real terrorist?
Komu akawaza we, akaona hivi kati yangu na huyu mwanasiasa anayeiba mabilioni ya pesa za
Hii shit bado si right.
Cheki, afadhali mtu anakuua wewe sahi kushinda mtu anakill future yako, ya wajunia wako na ya your whole generation.
hospitali, nani ni gaidi wa kweli? Jemo alivyoona kuwa mchizi ameanza kulifikiria lile swala kwa namna nyingine, akaongeza tena msumari mwingine akimshawishi arudi kundini.
Ala, nini? Komu, si tupige job ya mwisho, tudungwe kenye tunadungwa, kila mtu ajipange. Mbona unatoka last minute?
The last minute. What do you mean?
Ala, tumebakisha job moja. Kwani mdosi yako kushow? Job moja tuondoke mechi.
Kuna kitu mtu alinishow.
Sawa, habari ndio hiyo. Job moja tu hivi, tuondoke na donono.
Mpango ukawa ni kufanya kazi moja tu ya mwisho na kisha wagawane mali na kutokomea mbali kusikojulikana. Basi Komu akachakata kichwani, akaona kulikoni kurudi nyuma kuanza tena moja na mwanamke ambaye kwa sasa ni mjamzito, basi ni heri kwenda kupiga misheni moja ya mwisho ambayo itampatia pesa za kutokomea mazima.
Asubuhi na mapema Komu akaungana na magaidi wengine, wakasafiri mchana na usiku wakipandisha milima na kuvuka vilindi vya maji, wakaikata misitu, wakaenda mbali sana. Huko walienda kuweka kambi kwa ajili ya kuchora mchoro mzuri ambao utawezesha kulipua moja ya embassy kubwa sana hapa Kenya. Komu na wenzake wakiwa polini kwenye mafunzo ya ugaidi, mazoezi ni magumu sana. Mchizi kama kawaida yake, yeye akapewa kazi za kiintelijensia, yani kazi yake ni upelelezi wa jengo la ubalozi ambao wataenda kuulipua na kisha kuripoti kwa mkubwa wake ili data zake zifanyiwe kazi vizuri. Baada ya wiki kadhaa za kukaa polini wakijifunza mambo ya kigaidi, Komu akapata rafiki ambaye na yeye pia alirubuniwa tu kuja huku polini kufanya hii kazi chafu. Basi wakaanza kumezeshana sumu ya namna gani wanaweza kuwachoma hawa magaidi kwa usalama wa taifa. In short ni kwamba Komu na mwenzake wanapanga mpango wa kusaliti kambi. Siku ya kufanya ugaidi wao ikawa inakaribia, hivyo magaidi wote wakatolewa kutoka msituni na kupakizwa katika school bus kama vile walimu. Wakaanza kusambazwa katika mashule na maofisi ambayo yako karibu na eneo ambalo wao watakuwa wanaweka sawa mpango wao wa kazi, kila mmoja akiwa amepewa identity tofauti. Jioni imefika, kamanda wa kikosi cha ugaidi akamuita Komu na kumpa kazi. Akamwambia kuwa kuna package nataka upeleke mahali panaitwa Ruai Shopping Center. Unapajua? Jamaa badala ya kujibu akauliza.
Napelekea nani?
Kamanda akamjibu, acha ujinga wewe, utamkuta huko huko. Basi Komu akapewa begi akalivaa mgongoni na kutoka nalo nje. Akatembea hatua chache mpaka akakuta bodaboda. Jamaa akiwa anaongelesha bodaboda, ghafla anaona kuna mtu hapa anakuja. Komu akawa amemkumbuka huyo mtu kuwa wakati yuko chuo huyu jamaa alikuwaga anawauzia sana ice cream maeneo ya chuoni, hivyo Komu wala hakumuhofia. Jamaa alipomfikia Komu akamweleza kuwa anaomba waende kwenye gari pembeni pale ili wakaongee mawili matatu. Komu akakaza, haiwezekani kwenda hapo, maana tayari anajua kuwa hapa nina package ya watu wabaya na nikijimiksi tu nimekufa. Bwana baada ya kuona Komu anakaza kuja, akamtolea mguu wa kuku. Komu alivyoona chuma tumetolewa, akaona da, isiwe tabu, wacha nije tu. Alipofika kwenye gari, jamaa kwanza akamtolea kitambulisho cha usalama wa taifa. Hapo sasa Komu akajua kuwa yupo chini ya watu hatari sana. Jamaa akaanza kumwambia.
Nimekuwa nikikutrace for a long time now. I know what has been going on. But right now nahitaji information. Na hatuna time.
Hizi ni story gani sasa?
You need to speak. Cooperate.
Hawa si watamada waifu wangu na madhangu.
Nini wewe? Mimi niko hapa kukusaidia. Wewe kesi yako ni kitu ndogo sana, hiyo ni kitu naweza solve.
Jamaa akaendelea kumweleza kuwa najua kuna hataki mmepanga kuifanya, ila nataka kupata location ya hiyo sehemu ni wapi ambayo mmepanga kuvamia. Komu akaanza kutafuta namna ya kujilinda pale. Akamwambia.
Please. Kwanza nihakikishie waifu wangu atakuwa sawa. Yuko na ball, alafu madhangu pia.
Ni nini wewe? Si nimekuambia hatuna time. Unataka nikwambia mara ngapi nimesoti?
Sasa Komu kama kawaida yake, mzee wa kutaja vitu ambavyo havipo, akaanza kuropoka tu pale. Wana mpango kulipua Kayolewani, Soweto, Kona, lakini zingine sizikumbuki. Mwamba wa usalama akamwambia kuwa tunajua kuwa hizo zote ni gereshi tu, tutajie sehemu ambayo wamepanga kwelikweli kuilipua. Basi Komu hakuwa na namna, ikabidi ataje tu ni embassy, ila sijui ni embassy gani. Basi washikaji wakatoa simu ya mkononi wakampa na kumwambia kuwa shika hii simu na uendelee na kazi zao kama vile hujaonana na sisi. Kila taarifa inaendelea huko unapaswa kutupatia. Komu akiwa ametepeta kwelikweli akaichukua ile simu na kuibana ndichi. Baada ya kupeleka mzigo akarudi zake kambini na kuripoti kuwa tayari ameshakabidhi mzigo kwa muhusika. Muda wa kufanya tukio ukafika, magaidi wote wakatawanyishwa, ila Komu akaambiwa kuwa anaitwa na bosi aende nyumbani kwake, kuna promotion ameandaliwa. Basi Komu akaingia zake kwenye ndinga na kuondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani kwa bosi. Akiwa nyumbani kwa bosi, Komu anapewa sifa tele. Anaambiwa kuwa kazi yako ya kutusomea ramani za majengo ni kubwa sana na inatusaidia kwa ukubwa ambao hatukuutarajia, hivyo napenda kukupa promotion. Kuna tawi jipya ambalo tumelifungua lipo Kampala, na ningetamani wewe uende ukatusaidia kule, tutakupa pesa nzuri zaidi.
Bosi akiwa anaendelea kuongea pale, ghafla mlinzi wa pembeni anamwambia kuwa bosi, tumepata dharura kidogo. Bosi akachukua simu ya mkononi na kuzungumza nayo. Katika mazungumzo, bosi akataja, vipi kuhusu ubalozi wa Denmark? Endelea na mpango kazi kama tulivyopanga tangu mwanzo. Ubalozi wa Denmark. Hapo hapo Komu akajua kuwa ubalozi wa kulipua ni ubalozi wa Denmark. Basi akaomba ruhusa aende toilet kwanza. Jamaa alivyochomoka pale tu akaenda chemba mara moja na kupiga simu kwa wale maafisa usalama, akawaambia kuwa ubalozi utakaolipuliwa ni ubalozi wa Denmark. Basi maafisa usalama wakaanza kazi yao ya kutafuta mtu yoyote ambaye wanaweza kumdhania kuwa ni mhalifu aliye karibu na maeneo ya pale. Wakati huo Komu amesharudi kutulia pale na bosi. Maongezi mengi, kumbe jamaa ni snitch. Baada ya muda mfupi tu, kamanda wa magaidi anapewa taarifa na watu wake wa IT, warembo fulani hivi. Wanamsanua kuwa kuna mtu ametoboa siri za ubalozi wa Denmark na hivi sasa maafisa wamezingira eneo lile lote. Kamanda akauliza, imekuwaje intel zimevuja kwa maafisa wa usalama? Warembo akamwambia kuwa tumeweza kutrack maongezi ya kutoa hii siri, inaonekana yametokea nyumbani kwa bosi. Basi wakati huo huo kamanda akapiga simu kwa bosi na kumweleza kila kitu. Bosi akarudi kukaa pale tayari akiwa ameshajua kuwa Komu ni msaliti na ndiye ambaye amevujisha siri, maana jamaa ukimwangalia usoni tu anaonekana kabisa huyu ana wasiwasi ile mbaya. Bosi akatoa uma akamchomeka nao mkononi, kisha akaita vijana wa kazi, vijana wawili, akawaambia mpelekeni dojo huyu mbwa mkamuue taratibu. Wakati huo huo polisi nao wako njiani kuelekea kwenye hili jumba la kifahari ambalo Komu alitoa signal kuwa yupo. Na upande wa pili tunamuona kwa mara ya kwanza kiongozi mkuu wa magaidi wote, na yeye akiwa yupo kwenye ndinga kali anakuja kwenye lile jengo. Basi polisi wakatega mahali wakiwasubiri magaidi wote wakusanyike pamoja wawakamate kama panya. Baada ya dakika chache kiongozi mkuu wa magaidi naye anafika pale. Baada ya gari yake kuingia tundani, polisi nao wakawasha ving'ola kwenda kuwakamata. Wakati purukushani za kuwakamata zinaendelea, huku upande wa pili Komu amekula kibano, amekula kichapo cha nguvu. Jamaa wameuharibu uso wake kweli kweli. Kisha wakamfunga nylon usoni ili akose pumzi, afe taratibu kama bosi alivyoagiza. Polisi walipoingia ndani wakawakamata viongozi wote wa ugaidi kwa pamoja, na yule mwamba ambaye alipeana deal na Komu akaanza kuhangaika kumtafuta Komu. Baada ya kupita vyumba kadhaa, anakuja kumkuta mchizi amefungwa nylon usoni. Basi akamsaidia pale kumfungua mpaka akafanikiwa. Komu alibaki kidogo tu kupoteza maisha. Baada ya muda tunamuona Komu akiwa na mrembo wake Kirigo wanaangalia taarifa ya habari hapa ambayo ilikuwa inatangaza kukamatwa kwa magaidi waliopanga kulipua ubalozi wa Denmark. Wagwan, hapo ndio mwisho kabisa wa hii filamu ya Uradi kutoka 254. Jina langu ni Daniel, usiache kusubscribe na pia kuweka maoni yako hapo chini. Movie gani ungependa kuielewa vizuri next time? Lakini pia kama una ushauri basi weka pia komenti yako hapo chini, nami sitaacha kuisoma. Till next time, ciao.
Lights go dim, the screen's alive. Tales from Nollywood thrive and thrive. Kenyan whispers rise with will, twist and turns to give you chills.